ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة الكرام، katika munasaba huu wa harusi tukitoa nasaha kwa pande zote mbili, pande ya bwana harusi akiwemo bwana harusi mwenyewe na kwa upande wa bibi harusi na sote kwa ujumla. Nasaha ambayo ningependa kuitoa kwa nafsi yangu kwanza na sote kwa ujumla ni nasaha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wasia huu ni wasia waliopewa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia huu ni wasia waliopewa Mayahudi na Wanasara, mitume waliotangulia, na ndiyo nasaha bora ya kumuhusia ndugu yako Muislamu. Muislamu au ndugu yako Muislamu anapokuja kwako akitaka nasaha au umpe nasaha au wataka kumnasihi, basi nasaha bora ni kumuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Na taqwa Allah ni kutekeleza amri za Allah na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama walizungumzia taarifu mbalimbali juu ya taqwa kama ilivyoelezwa na Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil wal-ridha bil-qalil wal-imanu bit-tanzil wal-isti'dad liyawmi ar-rahil. Kwamba taqwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala Na kuridhia na kile kichache Allah alichokupa na kuiamini Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na si makhluk, na kuitendea kazi na kujiandaa na siku ya kuondoka. Kila mmoja ataondoka katika haya maisha. Na mmoja katika salafu salih vile vile elezea maana ya taqwa, asema ya kwamba taqwa ni kwamba Allah akukute wewe pale katika jambo lolote analoridhia yeye, wa alla yaraka Allah fima nahak, na asikuone Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo alilokukataza. Kuna taarifu ya Umar, taarifu ghairiha ambazo salafu salih wametuelezea maana ya taqwa Allah. Kwa hivyo ala al-umum, huu ni wasia wangu mimi na kuhusia nafsi yangu na jamii almuslimin waliohudhuria na ambapo hawakuhudhuria hapa. Na bwana harusi tunapomwambia mche Allah subhanahu wa ta'ala, au bibi harusi tunapomwambia vile vile amche Allah subhanahu wa ta'ala, tunagusia taqwa Allah juu ya hii amana ambayo kwamba atakayokabidhiwa. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Katika amana ni hii masuhulia. Sisi mara nyingi vijana huwa tufurahi inapofika siku kama hii, siku ya furaha, siku ya ndoa wa hakadha, na huwa tufikiria yale mazuri mazuri tu, yale maandalizi mapochopocho yale na mambo mengine ambayo kwamba huandaliwa bwana harusi, lakini huwa wachache wenye kukumbuka ya kwamba hapa leo unakabidhiwa mke, binti wa mtu, ni majukumu na ni amana na ni masuhulia, kama vile ambavyo kwamba yalivyokuwa masuhulia kwa babake, yanaondoka yale masuhulia yanakuja kwa nani? Yanakuja kwa wewe. Vile vile mwanamke naye huwa anafurahikia suala la ndoa, kupata sitara, naye atapata nafasi, wengine atatia hina, pengine zamani akitia kwenye vidole tu, viganja peke yake kwa bwana harusi, sasa hivi aweza paka mkono mzima. Na kuna mengine mazuri mazuri zaidi ambayo kwamba alikuwa akitamani ayafanye kama mwanamke, lakini alikuwa hawezi kwa kuwa bado hajaolewa. Sasa akishaolewa anakuwa na fursa kama ile kuyafanya chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapomwambia amche Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vile ile amana ambayo kwamba hivi sasa atakuwa ni mama mwenye majukumu katika nyumba, na yuko chini ya taa ya nani? Taa ya mume wake, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kwamba mwanamke naye pia ni raia, ni mchungaji, na ataulizwa juu ya jinsi alivyoichunga na kuilinda nyumba ya mumewe. Na huyu ndiye mwanamke mwema, mwanamke bora, mwanamke mzuri, kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu anayehisi masuhulia na majukumu ya kwamba mwanamke mema ni yule ambaye kwamba ukimwangalia, ukimtazama wafurahi, na unapokuwa haupo wewe, basi anakuhifadhi na anahifadhi mumewe na anahifadhi nafsi yake na anahifadhi heshima yake. Kwa hivyo wasia huu wa taqwa Allahi azza wa jalla ni wasia mkubwa sana. Lao tungetaka kuchambua min kulli jihati tusingemaliza, na mashekhe wako vile vile hapa hapa, hata mihadhara mingi wangeiweka juu ya taqwa Allah. Ittaqillaha haithu ma kunt. Taqwa Allah azza wa jalla ni babu wasi. Wasia wa pili mnaokusudia bwana harusi juu ya jukumu hili analopewa ni kwamba mke huyu anahitaji huduma, anahitaji mwelekezo, anahitaji mafunzo. Na mafunzo makubwa wewe kumfunza ni kumfunza dini. Mafunzo makubwa ili awe ni mke aliyekamilika, ili awe ni mke ambaye kwamba lile ambalo wewe wapenda ulikute kati ya nyumba ulipate, ni lazima uwe ni mume, ni mwalimu wa kumfundisha Yale mema, kumfundisha dini yako ile ambayo unayoijua wewe kwa njia yoyote ambayo kwamba ni njia sahiha, muelimishe mke wako. Hiyo ndio zawadi kubwa na ndio mwongozo mkubwa, ili awe qawama, ni msimamizi wa nyumba, kama vile ambavyo kwamba wewe mume vile vile ni msimamizi kwa yale majukumu ambayo kwamba Allah aliyokupatia. Mpe mwongozo bora, mwamrishe mema, mkataze maovu, lakini billini warifq, kwa upole na utaratibu. Ukitaka kutumia nguvu kwa ujana ulionao utaharibu, na kuharibu ndio ile nini? Ndio ile talaka. Kadhalika uwe mfano mzuri kwenye nyumba, waashiruhunna bil ma'ruf. Naombea Allah subhanahu wa ta'ala maharusi hawa, Allah awape masikizano, awape taufiki, awape dhuria saliha. Na usikubali, kuna dua nyingine ambayo tunapooa au mume akiwa kwambia insha Allah wewe ndiye wa kwanza na wa mwisho, wewe ndiye wa kwanza lakini asiwe wa mwisho. Sawa? Hata kama babake bibi harusi yuko hapa lakini naongea, awe ni wa kwanza lakini siwe nini, sio wa mwisho. Ni wa kwanza kwake, wa mwisho kwake, inshallah mhitimishane kwa kheri. Lakini si kwamba wewe basi ndo hapo ushafungiwa. Zile aya ambazo tulisomewa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ameanza na nini? Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mbona sisi ogopa? Ogopa kweli. Mathna, ndo Simba. Mathna wa thulatha wa ruba. Shaona, hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Allah, na Allah amewahalalishia ni wanaume na amewafungulia mlango huu kwa uzuri kabisa. Naam, yule Allah aliyemjalia uwezo, aliyempa kudra, achangamke naye pia. Sawa? Achangamke. Na mtu asije akanifuata baada hapo, shekhe una wangapi? Hiyo siri yako. Sawa? Maanake wengine wana tabia hiyo, mbona watuhimiza sisi? Wewe ushaambiwa, wakumbushwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Jazakum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأدب لما عليه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Muhammad bin Rashid bin Omar,
Naam.
takuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kuona kwa wema, na itakapotokea dharura ya kuepukana pia muepukane kwa wema.
Naam.
Muhammad bin Rashid bin Omar,
Naam.
nimekuozesha Zainab bint Asghar Ali bin Hatim Ali kwa idhini yake na idhini ya walii wake na kwa mahari yake kama ulivyokubaliana naye.
Nimekubali kumuoa Zainab Asghar Ali kwa idhini yake na idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Muhammad bin Rashid bin Omar,
Naam.
nimekuozesha Zainab bint Asghar Ali Hatim Ali kwa mahari yake kama ulivyokubaliana naye.
Nimekubali kumuoa Zainab binti Asghar Ali kwa idhini yake na idhini ya wazazi wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Na nimekuozesha, barakallahu laka wa jamaa bainakuma bil khairi.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. شكرا.
Vipi bro, mabruko ndugu yako kuoa, pata changamoto gani ukiona mandugu zako waoa wewe bado?
Mimi kusema la ukweli, changamoto naipata, lakini kulingana na maisha lazima tuwe na subra, ushaelewa? Tuwe na subra, tujipange vizuri. Kama wao wamejipanga sio mbaya, ushaelewa?
Lakini wewe huoni ndugu yako sasa hii mdogo amechukua, mkubwa naenda kuandaliwa, mashallah. Wewe una ndevu mtu mzima bado ataka kukaa tu.
Hilo si jambo la ajabu, ambao kila mtu ajikuna anapojipata. Huwezi kuwa ati ufiki huku lazima ujikuna, haiwezekani, ushaelewa? Yeye Mwenyezi Mungu amemfungulia, ametangulia, heri inshallah kwake.
Inshallah, inshallah, angalia, inshallah.
Na mimi pia heri yangu itafika.
Shukran. Amin kabisa.
Heri yangu haijasimama, lakini ikisimama na mimi nitachukua.
Amin, amin, amin. Maisha mafupi lakini.
Tena nitaoa wanne kwa mpigo.
Maisha mafupi, maisha.
Nitaoa.